Neno kwa ajili ya ndoa yako. Bwana ana neno kwa ajili ya ujana wako. Bwana ana neno kwa ajili ya kazi yako. Nasema pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Wanaopiga makofi wanapokea hiyo neema ya Bwana. Nyanyua mikono yako namna hii, pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Hakati mtu tamaa hapa. Nataka mtu mmoja asimame hapa. Simama juu, gonga na watu watatu hapa, waambie hakuna kukata tamaa. Gonga na watu watatu, waambie hakuna kukata tamaa hapa, hakuna kukata tamaa hapa, kwa sababu ya hayo maneno. Gonga na watu watatu, nyanyua mikono yako, pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Wako wapi wa mama wanaojua kigelegele hapa? Hebu mwambie jirani yako, Bwana analo neno. Naomba ukae. Namba mbili. Kwa hiyo maneno yanaweza kukuvunja moyo. Ndio maana kuna watu wako hapa walipigwa na maneno, walitakiwa kuimba kwaya hawaimbi kwa sababu ya maneno. Maneno wanadamu wanayo. Ukiona maneno yanakuja kwako, wewe ni mtu mzuri bwana. Wewe ni maembe, wewe ni mananasi. Kuna mtu hujanielewa. Sijawahi kukuta Tanga poli linapigwa mawe, wanapiga parachichi kwa sababu ni tamu parachichi. Mwambie jirani yako, mwambie hivi, wewe unajua ni wewe ni chungwa. Tena yale machungwa ya Tanga yale ni tamu. Nakwambia nakata tamaa. Unakosa hata kulala kwenye chandarua kwa sababu ya maneno. Wewe subutu wewe. Mungu zinang'ata wewe tunakomoa. Mwenzako huyo anakoloma kwenye chandarua. Haleluya. Bwana akupe mema juu yako. Pokea mema, pokea mema, pokea mema, pokea mema. Wanaopiga makofi wanapokea hayo mema. Yaani kazi ya watu ni kulalua tu nyoyo. Akiona tu mtu nakwambia anatembea naye. Kuna mtu mmoja nikamwambia, watu kwa Mungu unatembea naye, unataka ukatembee na jini. Yaani maneno ni kuvunja na tu moyo. Nakwambia fulani yuko hivi, maneno. Mwambie jirani yako maneno. Mwambie jirani yako wiki hii ama zangu ama za shetani, kila aliyenena maneno juu ya maisha yangu ninamwashia moto. Sema ninamwashia moto. Sema napokea moto wa Bwana. Adui zangu wote mlionena mabaya juu yangu. Alafu mpigie Yesu makofi uone mbingu inachofanya sasa. Kwa hiyo cha kwanza anacholeta shetani, hata kuletea bia, anajua bia utashikia maneno. Namba mbili. Andika namba mbili. Namba mbili. Tunaangalia mambo ambayo shetani anayaleta kuvuruga kanisa. Wachungaji mlioko hapa, unapoona maneno kanisani kwako usiyachukulie haraka haraka. Kaa kwenye maombi. Yaani kuna mtu mwingine toka amehamia hapo kanisani ni vurugu mechi. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Yaani wakati mwingine hapo hujui hata ametoka wapi, sijajua. Wiki mbili tu unampa nafasi ya uongozi. Analivuruga kanisa. Nakwambia yuko mama mmoja alifika mahali akasema, yani mtumishi Ben, yani nisipotengeneza umbea leo sishibi leo. Yani hata kama yani mpaka nipige umbea kidogo. Unajua nimeshangaa kitu gani? Kwa sababu nilipomuuliza unapenda kwenda mbinguni, akasema napenda kwenda mbinguni na umbea na upenda kidogo. Hebu mguse jirani yako mwambie wiki hii kila maneno waliokutamkia. Sema wiki hii kila maneno waliokutamkia ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Namba mbili. Namba mbili. Shetani anawakosesha mkose kupendana. Akiwashinda kwenye maneno, analeta roho ya chuki, kutokupenda. Unakuta mwanakwaya na mwanakwaya hawasalimiani.
Sauti ya kwanza na sauti ya kwanza hawasalimiani. Ukiwauliza ninyi mnafanya kazi gani? Tunafanya kazi ya ufalme. Kwa taarifa yako leo nakwambia, watu wanaofanya kazi ya ufalme lazima wanie mamoja. Watawezaje kupembea pamoja wasipopatana? Wakati mwingine hata familia imekosa upendano, ndio maana hata kuna maendeleo. Baba atambui wajibu wake, mama atambui, ni vurugu kila siku. Unapoona kitu cha namna hiyo ni adui, na kazi yake ni kusababisha msione neema ya Mungu, na kwa sababu hiyo ataondoa kitu cha upendano kati ya ndugu wanaomwamini Bwana, kati ya ndugu waendao mbinguni. Unakuta hawa na hawa wanagombana, vikundi na vikundi vinagombana, kwaya na kwaya zinagombana, mzee wa kanisa na mzee wa kanisa wanagombana, mashemasi wanagombana. Unashangaa mchungaji huyu anagombana na mchungaji wake msaidizi, mchungaji msaidizi anagombana na wazee. Unapoona kitu cha namna hiyo ni shetani yule yule, na kazi mojawapo anajua tunapopendana kuna kitu cha ziada kitaongezeka kwenye neema ya mbinguni. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Yeremia 30 mstari wa 3. Yeremia 30 mstari wa 3. Yeremia 31, samahani. Yeremia 31 mstari ule wa 3. Nasema haleluya. 31 mstari ule wa 3. Anasema Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Sema Bwana alinitokea toka zamani. Sija kusikia. Sema Bwana alinitokea toka zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Kwa hiyo yeye Mungu, yani hata kama tunamkorofisha kiasi gani, anasema ninao upendo wa milele. Hata kama mwanangu umefika mahala haunitaki, hata kama mwanangu umefika mahali hauitaki neema yangu, lakini mimi bado nimekuumba, mimi nitaendelea kukupenda hata kama leo umeona kama vile sijakusaidia. Mimi Mungu niliyekuumba ninakupenda kwa upendo wa milele, hata kama mwanangu mazingira yako yako namna gani. Huyu ni Mungu, yeye ana upendo wa milele, yeye hawezi kubadilika, ana upendo wa milele. Ni kweli wakati mwingine umefika mahali umemwacha, yeye ana upendo wa milele, na kwa sababu hiyo anatamani kuona wale wafuasi wake waliomwamini yeye, waliomkataa shetani na kazi zake zote. Kama yeye ni mwanzilishi wa huo upendo, anatamani kuona watoto wake wakiwa na upendo. So nakajua kale ka mstari kamoyo, Yohana 3:16 Si tukaseme tu hata kama hatujafungua Biblia. Kwa maana 1 2 3, kwa maana jinsi oho, yani kama hujui hata mstari huo basi hujui mistari mingi kwenye Biblia. Yohana 3:16, 1 2 3, twende. Kwa maana Mungu hata upendo ni kutoa. Mwambie jirani yako upendo ni kutoa. Wangapi wanapendana Ifumbo? Roho Mtakatifu pole pole. Wangapi wanapendana Ifumbo? Au usinyoshe kidogo kidogo hivi. Nyosha tu mkono. Haya, shusha mkono. Toka nilipoondoka hapa mpaka leo, mara ngapi umepeleka mahotpot kwa jirani? Wangapi wana upendo? Hebu mwambie jirani yako, hivi kweli unaenda mbinguni wewe? Mwangalie Usoni. Mwambie hivi, kwani unaenda mbinguni? Nakwambia kanisa la ndugu tunapendana, kanisa la wanandugu tunapendana. Mara ngapi umefanya hivyo? Na ndio maana watu wa mataifa ni rahisi sana, ni rahisi sana kuwa na kundi kubwa. Wanapokutana mara wananunuliana bia, mara moja mbili tatu, wana vitu vya kwao na wanashawishi watu wa kwao, wanaona kabisa kwamba nikienda mahali pengine yani sipati upendo wa namna hiyo. Sisi ni zaidi ya wao. Mara ngapi umefanya hivi? Kwa sababu mwanzilishi wa upendo ni yeye mwenyewe kwa kumtoa mwana wake wa pekee. Ndio maana Yeremia 31 ule mstari wa 3 anasema nimekupenda kwa upendo wa milele. Ngoja nikuonyeshe mambo machache. Andika, andika. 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 Andika mambo yaliyoko ndani ya upendo. Mambo yaliyoko ndani ya upendo. Yaani kwa lugha nyingine, ukiwa na upendo kitu gani kinatokea? Ukiwa na upendo wa Kristo, kitu gani kinatokea? Kama mwana wa Mungu, kitu gani kinatokea? Ukiwa kama mwana wa Mungu, kama ukiwa na upendo ndani yako, kwa sababu kati ya kitu ambacho adui atakizuia juu ya maisha yako, atakwambia nenda kanisani, atakwambia hudhuria jumuiya. Shetani anajua ndani yako kukiingia kitu cha upendano, kuna namna fulani ambavyo Mungu atatengeneza, na kwa sababu hiyo adui atazuia. Jambo la kwanza, andika jambo la kwanza. Mungu atakufurahia sana ukiwa na kitu cha upendo ndani yako. Mungu atakufurahia, atajivunia. Ninaye mwanangu Ifumbo Itete, ninaye mwanangu hapa Tanzania, najivunia. Oh, nimeweka upendo ndani yake. Oh, upendo wake sio upendo wa unafiki. Ndani yake ana upendo usio. Haleluya. Nasikika kule nyuma. Unakuwa na upendo. Sefania 3. Kitabu cha Sefania. Sefania 3:17. Sefania 3:17. Sefania 3:17. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote unapotufuatilia, fungua nami Sefania sura ya 3. Sefania sura ya 3. Sefania. Sefania. Kitabu cha Sefania ile sura ya 3 mstari ule wa 17. Ni kitabu ambacho kinaelekea kabisa mwishoni kule karibia na Malaki. Sefania ile sura ya 3. Mungu atakufurahia, atajivunia. Kwa hiyo hata kama wanadamu hawataleta furaha kwako, yeye Bwana wa furaha atakuletea hiyo furaha. Kama umefika Sefania sema amina.
Amina.
Anasema hivi. Sefania 3:17. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kukuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutukuza kwa upendo wake. Sema atakutukuza kwa upendo wake. Kama yeye ni mwanzilishi wa upendo, wewe unapoachilia upendo, yeye anachokigeuza kwako ni furaha. Haleluya.
Amina.
Ndio maana kuna watu wako hapa, akila tembele ananenepa, akila maharage yuko na amani. Kwani ni Bwana ameleta furaha. Furaha inayotokana na nini? Anasema ninajivunia mwanangu miongoni mwa Watanzania, miongoni mwa watu ambao wako ndani ya wilaya ya Chunya. Najivunia mwanangu ndani ya madhabahu ya Ifumbo Itete. Ni mwanangu aliye na upendo, na kwa sababu hiyo yeye mwenyewe kama atakufurahia, uwe na roho yako itakuwa na furaha, amani ya Bwana itakuwa pamoja nawe. Ndio maana nampenda mtu.
Mmoja yuko kwenye Biblia anasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu. Wanaponisema, wanaponikataa, wanaponidharau, mimi ninaonyesha upendo kwao. Badala yake yeye Bwana wa upendo ataachilia furaha ndani yako. Nasema pokea furaha. Wewe uliyesimama katikati ya upendo, nasema pokea hiyo neema ya furaha kwenye ndoa yako. Wanaopiga makofi wanapokea hiyo neema. Haleluya, haleluya. Namba mbili, upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba mbili, ukiwa na upendo ndani yako, ukiwa na upendo ndani yako, watu watakukaribia. Ukiwa na upendo ndani yako, watu watakukaribia. Ukiwa na upendo ndani yako, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo ndani yako, watu watakufurahia. Yaani kwa lugha nyingine, watu watatamani kukaa na wewe. Yaani ukienda kwa fulani anakuonyesha upendo, yaani utashangaa watu wanatoka wapi. Naomba na mimi unishauri, naomba na 1 2 3. Kwa nini watu wakufurahie? Wameona upendo ulionao. Kawaida mahali pengine usianze kuzuhunika, mbona toka mwezi wa kwanza sijawahi kuona watu. Watu hawaji kwako kwa sababu wewe mwenyewe uonyeshe huo upendo. Kawaida ya mtu ambaye ndani yake kuna kitu cha upendo, kila mtu atamkimbilia. Mama fulani, nataka nikae na wewe, baba fulani, kaka fulani. Yaani utashangaa watu wanakuja. Anaua na uhakika kama watu watakuja, na baraka za Mungu aliye hai zitaambatana pamoja na wewe. Wengine wanaposema vyuma imepana, vya kwako havitapana, kwani ni mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Nasema Bwana kuletee watu sahihi kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako, kazini kwako, kwenye biashara. Nasema pokea. Aya, aya, aya. Haleluya, haleluya. Oh, Bwana alete watu sahihi, asikuletee watu wanafiki. Kawaida ya mahali apandacho mtu ndicho anachovuna. Kama wewe umepanda upendo kwa watu, ifike mahala Bwana akupe watu sahihi. Pokea watu sahihi wanaomshangilia Bwana, wanapokea hiyo neema. Oh, wako wapi wa mama wanaojua kigelegele hapa? Nasema pokea hiyo neema. Haleluya. Unasema iko wapi? Iko kwenye Biblia. Iko kwenye Biblia. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ile ya 5. Wakorinto, mahali popote pale ulimwenguni. Wakati mwingine hujaona mema kwenye maisha yako ni kwa sababu hata wewe mwenyewe kumbuka, Wagalatia anasema apandacho mtu ndicho anavuna. Usitegemee kwamba utapendwa na watu kama wewe huonyeshi kuwa na moyo wa upendo. Kuna mahali nilikuwa nawaambia watu, usionyeshe kubarikiwa kama wewe hutaki kubariki watu. Mungu lini utanibariki? Wewe unapata tu 1000, 3000. Unazima na simu, hata wenzako wanakupigia simu huwezi ukapokea. Je, Mungu atakapokupa mamilioni? Mbona mnanikasirikia? Mimi mtoto wenu. Yaani tu kama 100,000 tu huwezi ukakaa na watu. Mungu akikupa milioni 50. Bwana Yesu asifiwe. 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 Umefika Wakorinto. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili nimesema 5 ngapi nimesema? Wakorinto wa pili 5:14. Haleluya. Anasema hivi, Wakorinto wa pili 5:14. Maana upendo wa Kristo watubidisha. Sema watubidisha. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Ukisoma kule chini unaona mambo mengi.
Nilichotaka uone, anasema upendo wa Mungu watubidisha. Watubidisha wapi? Katikati ya mazingira ambayo wakati mwingine vile unavyowasogelea watu, Mungu anakuletea watu, na kwa sababu hiyo bidii yako itakuwa kubwa. Hata watu wengine walifikiri kwamba utakata tamaa, ghafla wanashangaa, asubuhi umeamka unaenda kupambana. Hizo nguvu umezipata wapi? Mwana anasema haiwezekani mwanangu alale hapa kwa sababu kuna watu 20 30 wanamtegemea. Haiwezekani. Kuna watu 40 watakuja kula chakula kwake, na kwa sababu hiyo mifupa yako inatiwa nguvu, mifupa yako inarejeshwa tena. Waliofikiri kwamba utanyenyuka, ghafla unatiwa nguvu, kwani Bwana ameona upendo wako ndani yake, na kwa sababu hiyo hataruhusu kitu cha namna hiyo. Ndio maana Biblia inasema upendo wake unatutia nguvu, unatuwezesha, unatuburudisha. Na kwa sababu hiyo adui akitaka kuleta vita katikati ya afya yako, oh Bwana anaikanyaga hiyo mifupa, Bwana anaisimamia hiyo mifupa. Hao wanadamu wanataka kuleta vita katikati ya afya yako. Kitu kimojawapo ambacho mbingu inafanya, inaleta afya. Ndio maana Yeremia 30:16 anasema watu wote wakulao wataliwa na adui zako watakwenda kufungwa. Kwa nini Bwana anashughulika na mtu namna hiyo? Kwa sababu ndani yake kuna kitu cha upendo. Upendo. Yaani wewe unataka kubarikiwa, wewe hujawahi kutoa hata kumi. Nakwambia Bwana, yaani na wapenda tunavyopenda kutiwa moyo. Baba, katika jina la Yesu, niletee mamilioni na mamilioni. Kakupa 10,000 tu, hata kununua juisi ya mwenzako haiwezekani. Jamani, mbona mnanikasirikia? Ndio maana wakati mwingine unashangaa, mara leo madonda ya tumbo, mara leo mgongo, mara nasimaanishi la sio kwamba nakulani. Wakati mwingine vitu vingine Mungu hajaona ule upendo. Namba tatu, namba tatu, namba tatu, namba tatu, namba tatu. Upendo unaokoa. Angalia sasa, wewe ulifikiri tu ni wokovu tu, na upendo pia unaokoa. Upendo unaokoa. Unaokoeje? Maadui walikutegea mitego. Yaani unafika wanazungumza mambo ya kwako. Nimemshuhudia baba mmoja anasema mbele ya watu. 1 2 3. Na wanatengeneza na mikakati ya kumuua. Kumbe miongoni mwa watu ambao wanatengeneza mikakati, miongoni mwao alimsomesha mtoto wake. We, fulani ndo wanampangia hivi. Mimi ndo nitaenda kuweka sumu. Utaenda kuweka sumu yeye. Wakampa sumu. Alifika akaimwaga njiani. Wakashangaa, siku ya pili mtu afi, siku ya tatu mtu afi. Wewe ukwenda kuweka sumu. Anasema nimeweka sumu, yule jamaa mchawi. Ushawahi kuona mtu ana, yani watu wakishindwa kukuloga, hebu mwambie jirani yako, jirani au adui zako, mwangalie usoni, mwambie hao adui zako wakikushindwa wataanza kukuita majina mengine, mara najidai, mara mchawi, ujue wamekushindwa. Mbona upigi makofi sasa? Nakwambia fulani siku hizi anajidai. Tunajidai tukiwa hai. Ukiimbiwa parapanda italia. Ndio maana wakati mwingine yani nakwambia marafiki zangu wanaelewa. Sio kwamba nina hela, lakini nikipata hela mara moja moja sio vibaya kula kitimoto. Maisha ni haya haya. Hebu mguse jirani yako mwambie jipe raha. Haleluya, haleluya. Hebu tuende tusome Tito, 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 Tito. Kwa hiyo walifika mahali wakaanza kumwogopa yule baba, kumbe ni jirani tu. Alilipiwa ada ya mtoto wake. Anakufaidi mtu wa namna hii. Nakwambia Mungu atakulinda. Shida yako wewe ni visasi tu muda wote. Yaani unapenda tu watu wenzako washindwe. Utashindwa wewe, mwenzako atasonga mbele. Yaani ukiwa mtu wa namna hiyo, nakwambia utaendelea kushinda. Na watu wa namna hiyo huwa wanachanganyikiwa kuona mwenzake anapaa. Haleluya. Anasonga mbele. Haleluya. Walifikiri kwamba atakunywa sumu, wanamshangaa kwenye vyombo vya habari. Nini Bwana amekukubali? Pokea kukubaliwa na Jehova asubuhi ya leo. Nasema Bwana akupe kutawala na kumiliki.
Na mchungaji wako, maadamu unasimama na kuhani wako, Bwana akutendee mema. Achana na watu wanaokuvunja moyo. Oh, wanasema mabaya juu ya kuhani wako. Wewe endelea kufanya, onyesha upendo wako. Ukisikia kupeleka mchele, peleka huo mchele. Kwa nini? Bwana wewe ndiye amekuita. Ndio maana Ezekiel anasema, na alitafuta mtu, hatafuti watu, anatafuta mtu mmoja aliye na upendo ndani yake, na kwa sababu hiyo yeye Bwana atakuokoa. Pokea kuokolewa na Jehova kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako, kazini kwako. Wanaopiga makofi wanapokea hiyo neema.
Tito, sijaondoka kwenye Tito. Tito 3:4. Tito 3:4. Upendo ukiwa nao, upendo unaokoa. 3:4. Lakini wema wake Mwokozi wetu Yesu Kristo, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulifunuliwa, alituokoa. Umeona? Ngoja nirudie tena. Lakini wema wake, wale wanaoandika andika, cha kwanza ni wema wake anakupa. Ndani yako anaachilia kitu cha upendo kama yeye alivyo na upendo. Namba 3, kama yeye ametufunulia na wewe unafunuliwa. Ningekuwa na muda tu wa kufundisha somo la kufunuliwa. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine ufahamu wako umeshikiliwa. Yaani mwenzako anapewa ufahamu. Kwenye eneo hilo hilo mwenzako anapewa mafunuo ya kufanya biashara. Wewe una hela za kutosha, mwenzako anapewa mafunuo. Kuna vitu vinafunuliwa. Kwa nini Mungu anafunua hizo fursa? Kwa sababu anakuona una upendo ndani yake. Haitoshi tu kufunuliwa, anasema huo upendo ulituokoa. Kwa hiyo upendo unaokoa. Kwa upendo wake yeye alitufunulia akatuokoa. Kwa hiyo upendo unaokoa. Ukiwa na upendo utakuokoa. Haleluya. Bwana akuinue. Haleluya. Bwana akuokoe mahali walipokutegea hiyo mitego. Ifike mahali Mungu akumbuke hiyo sadaka ya hiyo chakula. Bwana akumbuke hiyo sadaka ya hizo fedha. Oh, wanaoteta nawe Bwana akatete nao, wanaopigana nawe Bwana akapigane nao. Maadamu umesimama, oh, kuwa na upendo ndani yako, acha mbingu ikutetee. Pokea neema ya kutetewa na Jehova.
Upendo unaleta faraja. Upendo unaleta faraja. Hata kama mtu alikuwa amekata tamaa, ghafla anainuka, kumbe mimi bado ni wa thamani. Kuna binti moja nilimwambia, hebu jione kwenye kioo, yaani hiyo sura ni ya kufa asubuhi
hivi. Nikamwambia wewe unalipa bwana, Tanzania nzima sura hiyo ya kwako peke yako. Nikashangaa naanza kucheka badala ya kulia. Kumbe mimi mzuri. Nikasema wewe shetani anakuleje nyama ya kwako? Yaani ukiwa na upendo, ule upendo utawaletea watu faraja kila mahali, watu watafarijiwa. Angalia kitu shetani anakifanya ni kuondoa upendo. Na kiondoa upendo ndani ya kanisa, kitu gani kinatokea? Badala ya faraja unakuta ni chuki tu, ni mafarakano. Badala ya watu kupendana, unakuta ni watu wanatengeneza mashindano. Kwa nini Mungu anapoachilia upendo anatamani kuona tukifarijiana? Unasema iko wapi? Iko Yuda sura ya kwanza. Ni Filemoni. Filemoni sura ya kwanza. Filemoni sura ya kwanza ni sura moja tu ya Filemoni. Filemoni sura ya kwanza iko karibia na kitabu cha Waebrania. Kabla ya Waebrania, nyuma yake kuna kitabu kinaitwa Filemoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Filemoni sura ya kwanza mstari wa 7. Asema